Utakuta baba hawajali kabisa familia zao majumbani, wao wako bize tu na kutafuta riziki. Wao ndo wanachokiona ndo cha maana, sio kuangalia watoto pale na mama anaendaje au wanaishije pale. We upo bize tu, ukiuliza wewe unatafuta pesa. Waangalie kwanza watoto wanasumbuliwa na nini. Utakuta mtoto ana homa, unaambiwa pale leo fulani ana homa, mpe dawa, bila kumpeleka hospitali kupata kipimo kwamba anasumbuliwa na nini. Ukimoverdose pale inakuwaje pale? Kwa hiyo tuwe makini sana kwa watoto wetu. Unaporudi unapoambiwa mwanao anaumwa, unamchukua unampeleka hospitali, mnaenda kumpima vipimo gani ambavyo vinavyotakiwa pale, anapewa dawa ambayo iliyothibitishwa kwamba ugonjwa wake anaruhusiwa kunywa dawa hii. So unampa tu dawa duka la madawa, unanunua tu dawa yoyote unampa bila kipimo. Yule mtoto unakuja unamuaffect kiafya. Utakuta mwingine mke wake mjamzito, anajua kabisa mke wake mjamzito, ule ujauzito ule ndio kasababisha yeye mwenyewe, lakini anakuwa hana mpango kwamba kumjali mke wangu, kuwa karibu naye, nini anahitaji, nini kinachomsumbua, au masuala ya kliniki. Imefikia miezi ile ya kujifungua ile, utakuta mtu anapelekwa hospitali hana hata kifaa cha kwenda hospitali cha kujifungulia, hana. Pale ndugu wamejazana pale, watu wanaulizana hapa itakuwaje, mnaanza kuchangishana. Miezi yote 9 hiyo wewe ulikuwa bize tu, una habari kumuuliza mke wako kwamba hapo unahitaji nini, kinahitajiwa nini, au kuweka akiba hata benki, kama sio benki hata kwenye simu au ndani unahifadhi hela pale, kwamba kwa sababu ule ujauzito sio ugonjwa wa dharura, chanzo ambacho wewe mwenyewe ndio ulichokisababisha. Lakini unakuwa kama vile unajitoa fahamu, unakuwa kama mtoto mdogo vile, unakimbia kimbia majukumu, inakuwa sio mzuri kwa kweli. Unakuta mtu kalazwa pale, kapelekwa hospitali, hana damu, vipimo vyenyewe alikuwa afuatilii, alivyokuwa anaenda kliniki, akikwambia mme wangu leo nahitaji kiasi fulani, we nenda tu, unakuwa humjali kabisa yani. Umuulizi vipi huko, imekuwaje, kinatakiwa nini na nini. We upo bize tu, uko resi tu, unahangaika tu na dunia, unatafuta pesa. Pesa yenyewe unatafuta, unamtafutia nani kama sio yule familia yako au na mke wako kashapatwa na tatizo lile, unabidi uwe naye karibu. Unamuuliza pale gani kinahitajika, kwamba hii hapa hela ya akiba hii, likitokea tatizo au siku imefika ya kwenda hospitali, akiba hii hapa hii. So unaenda kule, ndugu wanaanza kujazana pale, tatizo lishatokea pale kwamba ana tatizo fulani. Kwa hiyo pale we pesa ndani akiba huna, hata benki huna, unaanza kuchangishana changishana mifukoni. We pale kweli ile sawa, uone kama unajitoa hata akili au familia yako pale itakuchukuliaje pale, kusema mtoto wetu hapa kweli mume kapata. Yaani inakuwa mitihani kwenda kuweka vikao mahospitalini kwanza kuchangishana, na lile swala sio la dharura. Kuna ugonjwa mwingine wa dharura tukatai, lakini kuna ugonjwa mwingine huu sio wa dharura, ni wa kupanga. Mnapanga wenyewe mke na mume. Utakuta mtu mke wake mwingine mstaarabu, mume anarudi kazini, anamuuliza unahitaji nini, kuna nini, anamsindikiza kliniki, anambembeleza, anamwendo. Lakini mwingine akirudi kakasirika, ndevu zimemsimama kama lasha ya chachandu, haeleweki, hasira zimemjaa. Yule mwenye ujauzito hana hasira, kakaa katulia, ila wewe tena. Lakini mwenzio aka familia yake anaijali, karudi kazini, mke wake utakuta saa nyingine mwezi mwingine anamchukua, anamuingiza kwenye gari, hata kama hana gari wanapanda hata daladala, anamchukua anampeleka hospitali kule, anajua shida za mkewe, anasumbuliwa na nini au yuko vizuri, hana tatizo lolote, anasubiria tu ile siku ambayo atakayojifungua. Inakuwa pale raha. Hata mtu kama wewe ukiwa mjamzito pale, ukiwa na mume wako pale, unakuwa na amani, unakuwa yani hauna ile matatizo ya psychology. Hata siku ikifika kujifungua unakuwa uko vizuri tu, una pressure, una amani, mume anakujali. Sio familia nyingine mtu hana time, hana nini, haulizi chochote. Ukifika wewe kule pressure juu juu, mkoba ule hela huna, umeenda hospitali kule unasumbua manesi, huna vifaa, huna nini, unaanza kuwa na pressure, unaangalia mfukoni una shilingi 12,000. Shilingi 12,000 inakusaidia nini? We miezi yote 9 hiyo unaenda kuhifadhi 12,000, unampa mke wako, anaenda zake hospitali, anaenda kujifungua. Kweli huu ustaarabu kweli au ungwana au kweli? Tuwe tunazijali sana familia zetu na wake zetu, wakifikia kwenye muda wao wa kujifungua, kuwauliza, kuwaweka karibu, kuwauliza unasumbuliwa na nini au unahitaji nini. Lakini wewe bize tu.
Lakini utaona haka familia zingine zinaishi vizuri na mke wao, na mke wake anaishi naye tu vizuri kama kawaida. Mwingine utakuta anamchukua mke wake yule anampeleka kwa ndugu zake au kwa wazazi wake kule. Huku nyuma yeye ndo anakuwa anapata ile fursa ile ya kuitumia kufanya mambo yake. Utasikia afadhali kaondoka kwao, anaenda kwao kule, umpigi simu, umuulize anaendeleaje. Wale wazazi wake wale ndo anaanza kumhangaikia yeye kama yeye vile ndo kamuoa. Kumbe wewe ndo ulomuoa, na wakati unaoa wewe ndo umealika watu mwenyewe, hamna mtu aliyokushika mkono wewe ndo kamuoe yule binti wa watu au yule mama wa watu. Wewe mwenyewe tu homoni zako zimekutuma uende ukaoe. Lakini utamkuta mtu anakwambia hana habari naye, kashaenda kwao, afadhali nipumue. Unapumua nini? Mwenzako ana tatizo, kaondoka pale, we humjali, humpigii simu mpaka atoke yeye akuanze wewe akupigie. Kweli huo sio ustaarabu kabisa, na sio ungwana, sio binadamu katika familia. Tuishi vizuri na familia zetu na watoto wetu, tuwe karibu nao na wake zetu, tuwaulize wanahitaji nini. Wanahitaji hiki. Maanake wajawazito wanakuwa na changamoto sana wakiwa katika ujauzito wao. Mwingine anakuwa na hasira, mwingine anakuwa na furaha, yani kila mtu na tabia yake. Mwingine anakuwa na tabia yake. Sasa wewe umerudi tu na hasira hasira zako, mwingine umekunywa pombe huko au umekorofishana kazini, biashara ngumu, unaenda pale unamfokea mkeo, unakuwa hiyo sio mzuri kwa kweli. Akina baba tuwe makini sana, tena sana, nasisitiza na familia zetu, ili wake zetu wale wawe na amani, hata ule ujauzito wake ule kaubeba kwa amani, hata akijifungua anaenda kujifungua kwa amani. Tuwe tunawawekea akiba ya kwenda kujifungulia au akiba kuwa nazo tu majumbani. Mtoto anaumwa unampeleka hospitali, sio kuchukua tu dawa tu za ajabu ajabu unampa mtoto, unaona tabu kumpeleka hospitali. Hii inakuwa sio mzuri.